Na wadau wa lugha ya Kiswahili wanakutana hapa Morogoro kuenzi na kujadili namna bora ya kukiendeleza Kiswahili kimataifa, msisitizo ukiweka zaidi katika matumizi sahihi ya lugha hiyo.
Natoa wito kwa waandishi kuandika kazi bora kwa fani na maudhui yake, ili kazi hizo ziwe na maisha marefu kama zilivyo kazi za mwamba tunayemkumbuka leo.
Lugha fasaha ambayo inaleta maana ambayo sio ya matusi, lakini inaleta maana au inatumika katika miktadha mbalimbali, itasaidia sana kukifanya Kiswahili kijulikane dunia nzima.
Profesa Kai Kresse ni mtafiti na mwandishi wa vitabu vya lugha ya Kiswahili kutoka nchini Ujerumani. Anasema kwa sasa lugha ya Kiswahili imekuwa kwa kasi nchini humo, ambapo hadi sasa takribani vyuo vikuu 10 vinafundisha lugha hiyo, huku akieleza namna anavyomwenzi Shaaban Robert.
Ingekuwa vizuri ikiwa kazi yake, uandishi wake itatafsiri zaidi kwa lugha nyingi ama lugha zote za ulimwengu.
Katika tamasha hili mchango wa wadau wanaokitendea haki Kiswahili umetambuliwa. Baraka Adson Mpenja, mtangazaji wa kandanda kutoka Azam TV, ni miongoni mwa wadau ambao mchango wao umetambuliwa, ambaye kupitia utangazaji wake wa soka amesaidia kukieneza na kukuza Kiswahili ndani na nje ya Tanzania.
Kwanza ni heshima kubwa kutunukiwa cheti cha heshima na Chuo Kikuu cha Kiislamu cha Morogoro cha kutambua mchango wangu katika kukuza na kutangaza Kiswahili kupitia matangazo ya moja kwa moja ya mpira wa miguu kupitia kituo cha Azam TV. Unajua, muda mwingine unaishiwa maneno kwa sababu unafanya kitu kwa ajili ya jamii, na jamii yako ikitambua kwamba una mchango hata kwa kiasi kidogo, inakuwa ni jambo kubwa sana.
Shaaban Robert anatajwa kuacha alama ya kupigania lugha ya Kiswahili enzi za wakoloni, na ameandika mashairi na riwaya nyingi ambazo zinatumika mashuleni na hata vyuoni. Teresia Mwanga, Azam News, Morogoro.